Unajua umuhimu wa mabango kwenye biashara utauona kama hapa. Unaona mfano huyu ana ofisi nzuri kabisa, anatengeneza furniture. Na mimi naona kama nimependa hichi kidubwasha hapa. Hichi. Umekiona? Kama nimekipenda hichi kidude hichi. Lakini sasa angalia ofisi yake ilivyo. Wewe angalie. Haina bango lolote. Bango tunaloliona ni lile pale la kanisa. Lakini hamna bango lingine lolote. Kwa hiyo umuhimu wa bango kwenye ofisi yoyote ni wakati kama huu. Mtu anaweza kapita kwenye gari kama foleni kama hivi, anaona kitu, kazi yako nzuri kaipenda. Sasa mwingine foleni ndo kama hii. Angalia hiyo foleni ilivyo. Foleni ni kama hiyo. Mimi siwezi sasa hivi nikapaki gari hapo pembeni, angalia ile foleni ilivyo kule. Siwezi nikapaki gari pembeni sasa hivi nikaanza kuzungumza au nikashuka nikaanza kuongea nawe. Hapana, angalia huyu mfano kapaki gari hapo anaongea nao. Lakini hapa ongeka bango. Ongeka bango hapa hivi, unajua. Bango lingesaidia kama hivi hatushuki. Mimi mwenyewe nimekipenda hichi hapa. Hapa nataka kama ka shelf fulani hivi ka vitabu. Sasa natamani waulize, lakini sasa unafanyaje hapa ndo umeshabanwa kwenye gari kama hivi? Kwa hiyo una muhimu kuweka bango. Ukiweka duka lako kama hivi, biashara kama hivi, kama uko ligo, weka bango. Weka bango.